Habari ya wakati huu. Sasa leo nakusudia kuongea kitu muhimu sana, na nachokiongea leo kutokana na swali ambalo mara nyingi sana huwa naulizwa. Mtu anakuja ananiuliza nahitaji niko na mtaji wa 500,000, naweza nikafanya biashara aina gani? Au niko na mtaji wa milioni, naweza nikafanya biashara gani? Napenda kuambia kwamba mtaji sio kitu cha mwanzo cha kuweza kuamua aina ya biashara ambayo unaifanya. Na leo naomba niwaambie njia mbili kubwa sana au kuu zilizopo ambazo zinatumika kwenye kuamua aina ya biashara ya kufanya. Njia ya kwanza kabisa ni njia ya kutumia passion. Na tunaposema passion manake ni kile kitu ambacho unatamani kuwa, unapenda kuwa unakifanya mara kwa mara, au ni kama hobby, kitu gani unapenda kukifanya kwenye maisha. Na mfano mzuri wa biashara ambazo zimefanywa kupitia passion ni kama vile watu ambao wanapenda mpira. Watu ambao wanapenda mpira, halafu mtu anaamua kuanzisha biashara ya kuweka banda la kuangalizia mechi za mpira kwa mfano. Ile ni baadhi ya ni mfano tu mdogo wa aina ya biashara ambayo imeanzishwa kupitia kwa kuanzia kwenye passion. Ni njia gani unaweza kutumia kuanzisha biashara kupitia passion au kupitia kitu ambacho unakipenda? Kwanza kabisa unatakiwa utambue hiyo passion yako. Utambue kitu gani unapenda kukifanya, unajisikia uko huru na uko na amani na furaha ukiwa unakifanya. Ukishakijua, unaangalia cha pili ni kwamba unaangalia ni aina gani ya biashara unaweza ukaifanya ambayo ina uhusiano na hicho kitu ambacho unakipenda. Ukishajua aina ya biashara unayoifanya, ukikaa chini na kuchambua vizuri, utapata pia nafasi ya kuweza kuchambua soko la hiyo biashara. Kwa maana kwamba watu wanahitaji nini katika hiyo biashara, ni kitu gani kinakosekana, kitu gani cha kuboresha na vitu kama hivyo hapo. Lakini kingine ni kwamba hasa hapo ndo utagundua kwamba je, ni mtaji kiasi gani unahitajika kwenye kuanzisha biashara ya design hiyo. Biashara ya aina hiyo inahitaji mtaji kiasi gani. Ukijaribu kuangalia hapo unakuta kwamba mtaji umekuja karibu na mwisho kabisa kuamua aina ya biashara ya kufanya. Kwa hiyo sio mtaji uliamua aina ya biashara ya kufanya, isipokuwa ni aina ya biashara ya kufanya ndio iliamua mtaji. Lakini njia ya pili ni kupitia fursa. Fursa ni nini? Fursa ni uwezekano wa kupata pesa, uwezekano wa kufanya biashara na kupata pesa. Kwa maana ya kwamba aidha kuna uhitaji wa bidhaa fulani ambayo haipo sokoni kabisa, au kuna uhitaji wa bidhaa fulani ambayo ipo lakini sio kwa ubora unaohitajika, au kuna uhitaji wa bidhaa fulani au hata huduma ipo sokoni lakini sio kwa idadi ambayo inahitajika. Maana ni kwamba uhitaji ni mkubwa kuliko kile kilichopo kwenye soko. Kwa hiyo ukishajua hivyo unaweza ukajua hapo ni aina gani ya biashara kufanya, kwa sababu tayari ushajua uhitaji gani upo wa ile biashara. Ukishajua sasa biashara unataka kuifanya kutokana na uhitaji uliopo, kutokana na fursa iliyopo, unaenda kwenye mtaji sasa. Unaangalia je, mtaji gani wa biashara, mtaji gani unahitajika kwa ajili ya kufanya hiyo biashara. Na hata kama ikitokea kwamba hiyo biashara kutokana na hiyo fursa iliyopo, ile biashara pengine ni biashara ambayo inahitaji mtaji mkubwa. Na hiyo sio tu kwa upande wa fursa, hata kwenye upande wa passion. Ukishajua kwamba biashara hiyo ambayo umeshagundua kuifanya na uhitaji wake unahitaji mtaji mkubwa, unahamia kwenye kitu tunaita a smaller version of business. Tunaamini kwamba kila biashara ina udogo wake, ina level yake ndogo ya kuanzisha ile biashara ambayo itahitaji mtaji mdogo kuliko pengine kuliko ile biashara kubwa kabisa au biashara halisi kabisa na kusudia kuifanya. Ukishajua hivyo, hasa hata kama huo mtaji haupo, basi angalau unaweza kupata nguvu ya kuanza kukusanya sasa, kuweza kusave na kuweza kukusanya, angalau unakuwa unajua kwamba unahitaji unakusanya kiasi gani ili kuweza kufanya biashara ya ndoto yako. Sasa badala ya kutafuta mtaji wowote tu alafu kuanza kufanya biashara, ni vizuri kwanza utambue aina ya biashara unataka kuifanya kupitia njia yoyote kati ya hizo mbili, alafu ndio utaenda kutafuta mtaji unaohitajika. Hata kama ulikuwa na 500,000 na biashara unataka kuifanya inahitaji milioni 1, angalau basi unajua kwamba natakiwa niongezee hapo 500,000 ili niweze kufanya biashara ya ndoto yangu, badala ya kutafuta tu mtaji wa 500,000 au mtaji wa milioni 1 uende kufanya biashara ambayo inaweza kufanyika kwa milioni 1.
Hata kama hiyo biashara haina soko, hata kama hiyo biashara huwezi kuifanya vizuri, haiko kwenye passion yako, huna ujuzi nao wowote, hujaifanyia research yoyote, ni rahisi sana kupoteza hiyo pesa kwa urahisi sana, badala ya kwa kufanya biashara ambazo hazina sifa ya kufanywa, aidha hazina soko na sifa kama hizo, na unaishia tu kupoteza hiyo pesa moja kwa moja kutokana na kufanya biashara ambayo sio sahihi, kwa sababu ulianzia kwenye mtaji badala ya kuanzia kwenye aina ya biashara. Kwa hiyo tukubaliane kuanzia sasa hivi, tuondokane na idea au tuondokane na mtazamo wa kufikiri kwamba unatakiwa utafute mtaji kwanza halafu ufanye biashara kulingana na mtaji ulionao. Bali njia sahihi ni tafuta kwanza biashara, halafu uamue au ujue kwamba hiyo biashara inahitaji mtaji gani, na uanze kutafuta huo mtaji ili uweze kufanya biashara sahihi itakayokuletea matokeo sahihi na kukufikisha malengo yako. Asante.